Topic nyingine muhimu sana kwa ajili ya mafanikio yetu na kwa ajili ya kupanuka kibiashara, kukua kwenye kazi zetu, kupanda madaraja mbalimbali ya maisha na kufikia yale makusudi ya malengo ambayo tumejipangia. Siku ya leo nitaongelea kuhusu kanuni ya mchakato au kwa Kiingereza inaitwa the law of process. Kanuni hii ni kanuni ambayo iko kwa asili kwa kila mtu yoyote yule ambaye anataka kufanikiwa. Ni kwa mfano mtu anapozaliwa mpaka anapokuwa mtu mzima, kuna mchakato katikati, kuanzia unapozaliwa na mwaka mmoja, unapozaliwa mpaka kufikisha miaka 20, 30, 50, kuna mchakato katikati wa ukuaji. Lakini pia kwa yule mtu ambaye anaanzisha biashara, unapofikisha biashara mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, kuna mchakato katikati unaotokea ili uweze kukua. Na the law process inaongelea kwenye wale watu ambao wana mpango au wana plan ya kukua. Maanake kuna mtu ambaye anaweza kaa na biashara na miaka 10 au yupo kwenye kazi miaka 10, lakini tangia alipoanza mpaka miaka 10 hii nikiangalia ile span, mafanikio yake au maendeleo yake ni kama vile kwenye yana umri wa mwaka mmoja. Na hii ni changamoto kubwa sana especially kwenye ujasiriamali, kwa sababu ili uweze kuona matokeo ya tofauti ni lazima uwe na mpango wa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo the law process inakusaidia kwamba au inasema ya kwamba chochote kile unachokifanya ili ufikie hatua nyingine, kuna vitu katikati vinatakiwa vitokee. Sasa hapa katikati kuna swala la muda, kuna swala la nidhamu au discipline, kuna masuala ya patience au kusubiri, na kuna masuala ya mtu kuwa na consistency kwenye mambo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tutaongea mambo kwa kiasi fulani ili tuweze kuyafahamu kwamba yanafanya kazi vipi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaanza kazi au unaanza biashara, tuseme bwana wewe unataka kuanza biashara. Unapoanza kuna kwanza kufanya registration zote, kila kitu unachotakiwa kufanya kuanza kuanzisha biashara. Lakini katikati ya hapo kuna swala la mambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna kujua ya kwamba napata wapi wateja. Kuna swala la kujua kwamba naweka wapi biashara yangu. Kuna swala la kujua kwamba nani wafanyakazi wangu nitamwajiri nani na nitamweka lini mpaka wapi, mkataba utakuwaje. Kuna swala la kwamba nitafanyaje fanyaje ili niweze kutengeneza faida. Maana kuna kupata kipato na kupata faida. Kuna mtu anaweza na revenue lakini hapati profit. Kwa hiyo ni lazima mambo yote uyaainishe na kwa muda mrefu. Maana kumbuka tuongee kuhusu mchakato, ni kitu cha muda mrefu na mafanikio yote ni ya muda mrefu. Mimi kwa mfano sasa hivi niko kwenye biashara miaka 13, lakini bado sijafikia ile lengo. Na kitu kingine muhimu kwenye kanuni ya mchakato ni lazima uwe na malengo. Sababu usipokuwa na malengo huwezi kufikia unachokitaka. Kwa mfano kama mimi leo hii kwa mfano nasema nataka labda kuja kwa let's say fundi cherehani mkubwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitafungua duka langu, labda nitanunua mashine, nitakuwa na mfanyakazi au mwenyewe nitaenda nitajifunza. Ambacho ni kitu muhimu sana. And by the way, kama unataka kufanya biashara na ufanikiwe, ni muhimu sana wewe unayefanya biashara, wewe mwenyewe pia uielewe kwa kina. Wewe mwenyewe uielewe na uifahamu kwa kina kabla hujaanzisha. Lakini katikati ya hapo sasa, katikati ya wewe unataka kuja kuwa fundi mkubwa na fundi, kumbuka unapoanza biashara kuna mafundi wengine labda 20 wakubwa kuliko wewe, matailoring company wengine labda 20. Kwa hiyo unapoanza ni kama wewe ni mtu wa 20. Je, unafanyaje kufikisha wapite watu wa 19, wa 18, wa 17 mpaka wa 20? Sasa kule mchakato katikati hapo ni lazima ufanye kazi ya ziada. Kwa mfano nasema kwamba nitahakikisha kwamba nguo zangu zinatoka kwenye ubora. Je, ubora unapatikana vipi? Ni lazima uende ukastudy, ukajifunze kwamba nafanyaje niwe nguo za ubora. Lakini kitu cha pili, lazima niwe naweza kufikika. Maana unapokuwa una labda sasa ni fundi cherehani au ni kata, kwamba ofisi yangu wateja wangu wanafikia vipi? Hiyo ni jambo la muhimu sana. Lakini kitu cha tatu ambacho ni cha msingi, ni lazima uweze kujua kwamba nafikia vipi masoko yangu. Kwa mfano labda soko langu mimi nafanya mambo ya nguo, labda liko Instagram, liko Facebook, labda nipo WhatsApp, labda nipo kwenye kikundi labda cha ujasiriamali mahali. Kwa soko langu mwenyewe napolifikia. Lakini kumbuka huo ndio kwanza labda ndio miezi 6 ya kwanza au mwaka wa kwanza. Sasa ni lazima una aspire ku grow. Nadhani kuna siku za nyuma kwenye episode za nyuma nimeongea kuhusu growth. Kwa kwenye ile kanuni ya mchakato kuna swala pia kwamba wewe una mpango wa kukua. Kwa mfano kama nimeanza na mtaji wa milioni 1, baada ya mwaka nataka niwe mtaji wa milioni 2. Kwa hiyo lazima kila nguo ninayoitengeneza faida yake kama ni shilingi 10,000 niiweke pembeni kama akiba. Kwa kama natengeneza kwa mwezi nguo 20, maana yake ni kwamba ni 10,000 mara 20 ni 200,000. Ni lazima niweke kama akiba. Kwa 200,000 kwa mwezi nikienda kwa mwaka mzima mara miezi 12 na milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 ambayo kwenye akiba naweza nikasema kwamba baada ya mwaka kama mtaji wangu ulikuwa ni milioni 1, nitachukua milioni 1 pale nitaweka ndani ya hii biashara ili niongeze vifaa vya cherehani, labda kuna overlock na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitaongeza. Kwa kwenye kanuni ya mchakato, huo ndio mchakato wenyewe kwamba nilikuwa na mashine moja, nataka niwe na mashine mbili, niwe na mashine nne, niwe na mashine 10. Umeona? Na hapo unaweza kaa ndani labda ya kutoka mwaka mpaka miaka 3, miaka 4.
Lakini pia nilikuwa na fundi mmoja, nataka nije kuwa na mafundi watano, mafundi 10. Labda nilikuwa nachukua oda kwa wiki ba oda 5, lakini nataka kwa wiki moja niwe na oda 10. Lakini je, uwezo wangu wa kupokea oda 10 ninao? Hapana. Kwa nini? Labda sina mashine za kutosha. Je, sina mashine au sina uwezo? Kwa hiyo unaenda ukiangalia. Kwa hiyo kanuni ya mchakato na unatakiwa uende step kwa step, kwa sababu pia siwezi nikaanza biashara leo tailoring mat nachukua oda 5 labda kwa wiki, lazima nitachemsha nguo, zitachelewa, zitashonwa vibaya au hazitashonwa kabisa. Kwa hiyo mchakato unasema, yani kanuni ya mchakato unasema kwamba unaanza na baby steps, unaanza na hatua ndogo ndogo ndogo, kama ambavyo mtoto akizaliwa anaanza kwanza anabebwa, anaanza baadaye kutambaa, kukaa, anatambaa mpaka anatembea. Akitoka kwenye kubebwa akaamua kutembea, basically atavunja ile miguu. Kwa hata wafanyabiashara wengi anaanzisha leo hii kampuni labda ya whatever it is, labda ya real estate, anaona kwamba apate wateja. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anaamua kufanya hata kama kuuza kiwanja cha mtu ili apate tu hela, kwa sababu ya njaa, kwa sababu anaona amekaa miezi 6 hajapata faida. Na by the way, kumbuka kuna biashara ambazo zinaweza kukaa miezi 6, nyingine mwaka, nyingine miaka 2. Mimi na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa na shule, aliniambia anaweza kupata faida baada ya miaka 5. Yaani alianza form 1, wakaja form 2, wakaja form 3. Wake shule kwanza alikuwa na form 1 mpaka form 4. Ilikuwa na form 1 peke yake. Mwaka mwingine akawa na form 2 peke yake. Mwaka mwingine form 3 peke yake. Mwaka mwingine. Kwa hiyo faida inaanza kuonekana baada ya miaka 5. Hapo katikati alikuwa anaweka hela tu, anaweka hela tu, anaweka hela tu. Sababu kumbuka hii kanuni ya mchakato ina involve kwanza wewe mwenyewe kama wewe mfanyabiashara mwenyewe kukua. Kumbuka unapoanzisha biashara ili uweze kukua, biashara haiwezi kukua kama mwenyewe haugrow, wewe mwenyewe haukui in terms of kupata idea mpya, kupata mawazo mpya, kupata teknolojia mpya. Kumbuka kuna mtu anaweza kuwa anafanya biashara kama ya kwako, kwa sababu kuna teknolojia anaitumia, tena sio ya gharama, lakini kwa sababu hiyo teknolojia inayotumia wewe hauna, huyu mtu akawa anakuwa, wewe unabaki umedumaa. Kwa hiyo kuna suala la kukua wewe mwenyewe, kujua teknolojia gani ambayo ni muhimu, kujua maeneo ya kufikia soko lako, kwa sababu watu wengi wanafanya biashara hawajui masoko yao kwa usahihi. Lakini pia sio tu kulijua soko, hili soko nawasiliana nao kwa njia gani na mara ngapi. Kwa mfano kama mimi, huwaga wateja wangu kila wiki lazima nitume matangazo, na nina matangazo aina mbalimbali. Kuna matangazo ninayolipia na mengine silipii, na kila wiki sometimes ni kila siku, inategemea. Kwa mfano mimi kuna matangazo natuma kila siku, na kuna siku natuma mara tatu kwa wiki, na kuna wakati naweza kutuma mara moja kwa wiki, lakini matangazo yakawa ni mengi. Kwa siku naweza kutuma matangazo, nikatuma matangazo hizi 30, nikatuma clips au posting tu, basically niseme posting labda 30 kwa siku moja. Lakini pia kuna siku natuma tu posti moja kwa siku, lakini pia ninalipia matangazo yangu, lakini pia natumia redio kwenye matangazo, lakini pia natumia mitandao ya mingine inaitwa LinkedIn, natumia matangazo, natumia WhatsApp kwenye matangazo. Kwa hiyo inategemea wewe unaweza kufanya, kwa sababu biashara yoyote pasipo matangazo hakuna biashara. Lakini pia kuna swala wewe as a person, unaweza kuwa mwenyewe pia ndio brand ya biashara yako. Kwa hiyo inawezekana wewe una jina lako, una network, wewe mwenyewe ukaitumia hiyo personality yako kuuza biashara zako. Kwa hiyo zote hizi ni mchakato. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya, sio ilikuwa ni ya nguo, kitu fulani sikumbuki vizuri. Akasema mimi niliitwa kwenda kufanya interview siku kwenye redio fulani, lakini sijaenda kwa sababu sipendi umaarufu. Sasa nikajiuliza kwa akili mwangu. Wewe umepata nafasi ya kwenda kufanya interview, yaani kufanya kuhusu bidhaa yake mwenyewe kwenye redio, tena redio ambayo inasikilizwa na watu mamilioni kwa mamilioni. Anasema hawezi kwenda kwa sababu hapendi umaarufu. Sasa nikasema basi funga biashara, yaani nikajiambia mimi mwenyewe, sio kumwambia kwa sababu labda angekasirika. Nikajiambia mwenyewe kwamba labda ufunge biashara kwa sababu biashara ya leo hii pasipo wewe mwenyewe kuwa ni mtu ambaye unaicarry ile brand, yani wewe mwenyewe kuwa na personality ambayo ina carry the brand, ile jina lako. Somehow sijui kwa wengine, lakini kwangu mimi naona kabisa kwamba my personality na my brand siwezi kuzitenganisha. Yaani basically zimeshikana, ni moja. My personality and my brand name of business ni kitu kimoja, vimeshikana pamoja. Kwa hiyo ni lazima biashara ya leo hii, kama ni mtu una aibu kwani kujulikana, itakuchukua muda mrefu sana. Biashara nyingi nyingi sana ambazo mimi ninazozifahamu, asilimia 98 ninazozifahamu ni yule mtu mwenyewe and then biashara, yaani vimeshikana pamoja. Lakini kama endapo unataka kufanya biashara kama biashara yenyewe, ba huduma yako ndio ifanye umaarufu, then itabidi uwekeze hela nyingi sana sana kwenye matangazo, kama ni ya TV, ni ya redio, ni ya magazeti, ni mabango, sijui utatumia njia gani. Lakini siko biashara nyingi karibia 80% sasa hivi zinatumia personality ya mtu kufanya biashara. Inategemea wewe na wewe. Kwenye the law process, kumbuka hata kufanya matangazo unaanza na follower mmoja. Kuna mtu mwingine ana page kwenye Instagram au ana page kwenye Facebook, lakini hatumi matangazo, hafanyi mawasiliano.
Page yote ambayo inakaa wiki, wiki mbili haina tangazo lolote, ile page ni kama iko dead, imekufa. Umeona? Yaani ile unatoa matangazo kila siku ndio uhai. Yaani kama ambapo wewe masaa 24 moyo wako una pump damu, una pump blood masaa 24. Ndivyo hivyo matangazo, matangazo, matangazo. Yaani kwa kweli ni masaa 24. Unaona? Yaani yako huko hewani umeyaweka, umeyaweka. Mimi most of the time I'm always on air. Always on air somewhere. Yaani either niko redioni au niko WhatsApp au niko Instachat au niko Instagram au niko whatever, lakini somehow somewhere page yangu iko active. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba yani page ambayo haina ile continuity ya matangazo kama imekufa. Kwa hiyo unaanza na follower mmoja au msikilizaji mmoja, lakini msikilizaji mmoja anasikiliza msikilizaji wa pili, msikilizaji wa tatu, wa nne na wa tano na wa sita, mpaka wanakuwa. Sasa mtu mwingine anasubiria mpaka apate basi celebrity endorsement, apate mtu ambaye ni maarufu aje labda avae nguo yake au afanye kitu fulani ndipo aweze kuwa maarufu. Sasa inachukua muda, najua uko tayari kumlipa huyu mtu maarufu avae nguo zako au afanye kitu chako, atangaze bidhaa yako. Sababu mtu mwingine akiweka tangazo kwenye Instagram au page yake anakuchaji milioni 1. Mimi nafahamu na rafiki yangu ambaye tangazo moja kwenye page yake ana followers karibia 500,000. Lakini tangazo moja milioni 1. Je, hiyo hela unayo? Sasa kwa nini page yako usifanye ikawa active kila siku, unaweka kitu kila siku unaweka, hata kama una follower mmoja, lakini yule mmoja akiona akipenda ataleta mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wa 10, mpaka wa 1000, mpaka mimi mwenyewe nilianza na mfuasi mmoja, lakini wewe na wafuasi karibia 180,000 na zaidi, lakini hawakutokea siku moja. Huu ni mwaka wangu sijui ni wangapi, sikumbuki, labda mwaka wa 5 na zaidi, nipo na bado naendelea kutafuta wafuasi au followers. Kwa hiyo mtu yote ambaye unataka kukua ni lazima uweze. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana unapotaka law process, yani kukua in terms of the law and the ile hatua ya mchakato, hata wewe mwenyewe kama mtu ni lazima ni mtu mchakato ambao unaenda ukikua kwa hatua, na kukua ina involve pia tabia yako. Kwa mfano, ulikuwa una aibu, lazima uondoe aibu. Ulikuwa ni mtu ambaye ni muoga, lazima uondoe na uwe na ujasiri. Yani biashara is all about courage. Huna courage, forget about business. Hata kwenye maeneo ya kazi, bila kuwa na courage, bila pasipo kuwa na ujasiri wa kufanya mambo mbalimbali, kufanya kazi, kuchukua challenge ngumu, kuchukua project ambazo wengine wamezishindwa, kufanya mambo ambayo wengine hawawezi, huwezi kukua. Kwa mfano sasa mimi naamua kujiajiri au naamua kutaka kukua, nataka kutoka kwenye nafasi ya officer kuwa labda manager. Hapa katikati kuna mchakato, labda vile ndio ukasome shule, labda inabidi ukazani kuwa ni mtu ambaye unafanya kazi on time, labda huwa unaingia asubuhi kuliko watu wote, kuchelewa kutoka watu wote. Lazima ni mtu ambaye una deliver kazi zako kwa wakati, lazima ni mtu ambaye una solve problems nyingi kuliko watu wote hapo eneo lako, sababu hata biashara zenyewe ni mtu, yani biashara process, law ya mchakato, law of process ni sheria ambayo unatakiwa ni mtu ambaye unajifunza kusolve matatizo mengi. Yaani kwa mfano umekuja leo hii, umekuja basi sijui wa watu wa serikali wamekufungia kwa sababu jambo moja mbili tatu, ni lazima unyanyuke ukasolve hilo tatizo. Labda umenyanyuka leo hii ulikuwa na tatizo la pango, pango limefanya nini, lazima ujue nini unataka kusolve tatizo. Labda umechukua mkopo umefanyia kazi lakini sio kweli. Yaani ni lazima uwe ni mtu ambaye vile viunzi unaviruka kila siku kila siku. Usione, wanakuambia usione vyaelea vimeundwa, ni kweli. Na katika kanuni ya mchakato ndivyo ilivyo. Sasa watu wengi kwa sababu ya difficulty ya kufanya biashara kwa njia ya kawaida wanaamua wanafanya shortcut. Lakini matokeo ni kwamba pia wanaanguka. Mimi nafahamu watu wengi sana ambao wamefanya shortcut wameanguka. Kwa hiyo the law of process inakusaidia kwamba kwanza una grow taratibu and then unaenda ukimature na ukielewa vizuri eneo lako la biashara. Kwa mfano sasa mimi nafanya mambo ya hoteli. Kwa hiyo nafanya miaka 13 kwenye hoteli. Definitely nitakuwa na utaalamu mwingi na ujuzi mwingi. Yaani baada ya muda kama ulikuwa umeanza yani kwenye biashara yako, kama ulikuwa umeanza kindergarten, unakuja kwa mpaka labda una PhD ya hiyo biashara. Kwa hiyo unafanya mambo ya chakula, unafanya mambo ya nguo, unafanya mambo ya keki, unafanya mambo ya real estate, unafanya mambo labda unatengeneza grill, unafanya mambo labda ya kutengeneza mabustani, labda ni fundi garage. Hata kama uko ni fundi garage, umeanza mwaka 2012 mpaka leo hii miaka 9 hiyo, miaka sio 7 iliyopita katikati, lazima ni mtu ambaye sasa hivi umesha specialize. Yaani kama ukishika gari hivi, ukiwasha tu unaweza ukajua dakika moja kwamba ni kitu gani. Hiyo ndio kanuni ya mchakato wa kukua. Maana kitu key, yani the most important thing ni mtu kukua. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ni consistency. Kwa mfano, kama unasema kwamba mimi natengeneza labda keki zangu, kweli lazima niwe nahakikisha kwamba kama nafanya keki, then keki zangu zile zinakuwa zina ubora, na ubora wangu unaendelea kukua na kukua na kukua na kukua.
Zilikuwa zinakuwa kama ugali, leo zinakuwa kama kitu gani, leo natumia kiungo fulani, leo natumia kiungo fulani, naenda nikibadilika nikibadilika, na ile consistency. Lakini kumbuka pia, mimi naambiaga watu, ukitaka kufanya biashara yoyote ile, lazima una biashara moja ambayo unaifanya kwa muda mrefu, kiasi ambacho inakuwa kama ni address, kwamba nikimtaja Haika najua naongea mambo ya hoteli na kumbi za sherehe. Nikimtaja John naongea kuhusu mambo ya photography, unaona mambo ya photography. Nikimtaja labda sijui, nikimtaja Anna najua naongea kuhusu catering services. Kwa kuna kitu kile ambacho kina kuidentify kama address. Kwa hata kama unafanya vitu vingine pembeni vya ziada, lakini hivi vinaendana, kwa sababu ukifanya biashara ambazo zina upingamizi sana napo sometimes ni ngumu kukua na kuwa milionea. Maana watu wanajifunza vitu ambavyo usitaka wewe kuwa milionea, ni lazima uwe na consistency kwenye hicho jambo unalofanya. Kwa mfano kama mimi nasema niko mwaka wa 13, niko kwenye hotel full time, kwenye hotel na kumbi za sherehe na mambo ya catering services. Unaona biashara hizi zinakuwa zinaendana pamoja. Kwa wewe ambao unataka kukua, mchakato ni lazima upitie. Na mchakato ni kitu ambacho kinaumiza kwa sababu kinahitaji discipline ya hali ya juu. Watu wengi unakuta wanakata tamaa, anafanya hiki anaacha, anafanya hiki anaacha, anafanya hiki anaacha. Biashara yote ambayo unaona inakuwa, mimi nafahamu watu ambao wengine makatara, wengine mambo ya wanafanya mambo ya bridal makeup. Wako kwenye miaka 12, wako kwenye bridal makeup. Mwingine anafanya leo anafanya makeup kidogo anaacha. Kesho anafanya nguo kidogo anaacha. Kesho kutwa anauza viatu anaacha. Kesho kutwa, sikatai labda ni process ya kujitafuta pia. Inawezekana pia ni mchakato wa kujitafuta, sikatai. Lakini lazima ifike mahali sasa utulie na kitu kimoja. Kwa sababu hata kama unafanya biashara 5, 6, 7, 8, sikatai. Lakini lazima ufike mahali baada ya muda useme kwamba sasa natulia na hii. Labda mimi sasa hivi natulia, nataka nifanye mambo ya labda mambo ya bridal makeup. Kwamba nataka kufanya makeup ili nitulie. Kwa hiyo ulifanya kuku ukaacha. Ukafanya mambo ya kusindika asali ukaacha. Ukafanya mambo ya gardening ukaacha. Ukauza viatu ukaacha. Ukafanya mambo ya kuuza nguo ukaacha. Sasa hivi unafanya kwenye mambo ya saluni kama na makeup. Kwa hiyo unasema kwamba sasa nataka nitulie kwenye hilo eneo. Kwa sababu kumbuka biashara yote iweze kufanya faida ni lazima ufanye kwa miaka mingi au kwa miaka kadhaa, miaka labda 4, 5 utaona faida. Kuna biashara nyingi tu ambazo zipo kwenye soko zina miaka hata 10, lakini hazifanyi faida kwa sababu yule mhusika mwenyewe ana keep on changing the business mara kwa mara, hana consistency. Lakini pia hataki kukaa kwenye hatua ya mchakato, kwa sababu biashara moja lazima iwe ni hatua step kadhaa ili iweze kukua. Kumbuka naongelea aina moja ya biashara ambayo ukifanya kwa muda mrefu utaistudy kwa kina na utaielewa undani wake na kina chake, ili uweze kusema kwamba mimi ni specialist kwenye ile eneo, kwamba akija mtu kuongea kuhusu jambo labda kuhusu mambo ya transportation, labda mimi najua, au mambo ya kuimport magari, kwamba mimi ukija kuongea kuhusu mambo ya importation ya magari, mimi najua ni kwamba magari yanatokea eneo gani, yanatokea kama ni Singapore, yanatokea Japan, yanatokea China, na najua kodi za magari zinahusika vipi, najua magari ya aina gani, kama ni Prado, Prado ya aina gani, kama ni kila hiyo, kwamba una utaalamu, kwa sababu kwenye hii biashara imeshakaa miaka 10, miaka 15. Hicho ndicho nikiongea mimi. Sio vile mtu ambaye amefanya biashara 15 ambazo zote hazijafanikiwa, na hapo alipo ana biashara 10 ameshafanya na zote hazijafanikiwa. Kwa sababu hujakaa kwenye biashara moja ukakubali kuumia, ukakubali kupata hasara, ukakubali kufilisika, ili tu ile biashara mpaka iweze kusimama na iweze kwenda. Umeona? Na ile biashara moja inapokuwa imekaa kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba sasa baada ya muda unakuwa utikisiki. Ni kama vile umejenga biashara ya kwanza kwenye mwamba wa majani, baadaye ukajenga kwenye msingi wa matope, baadaye msingi wa mchanga, baadaye msingi wa sijui wa magugu, wa miti. Lakini baada ya muda unaweka ndani ya msingi wa mawe, mwamba, kiasi ambacho na the more unapata knowledge ni kama vile biashara yako inakuwa imejikita au imejijenga kwenye mwamba imara. Umeona? Kiasi ambacho hata mafuriko yakija ile nyumba haianguki, ikija mvua nyumba haianguki, ikija upepo, kwa sababu imejengwa kwenye msingi imara, matofali ni imara, imeezekwa kiimara. Hiyo ndio biashara ninayoongelea mimi, kwamba ile mchakato. Sasa watu wengi hawako tayari. Anaanzisha leo hii mambo ya kufanya kukodisha magari, labda anafanya mambo ya car rent, alafu mambo ya car rent, baada ya miaka mmoja miwili mitatu ameachia njiani. Kwa hiyo unakuta mimi kwa nimeshamjua mtu fulani anafanya mambo ya car rent, ukimpigia simu nimeshaachana naye tayari. Kuna mwingine anafanya mambo ya kufanya labda bulk SMS, labda na bulk emails, labda mambo ya digital marketing. Sasa ni biashara ambayo unaweza kutengeneza hela sana, lakini utakuwa kwa miaka 4, 5, miaka 10 ili watu waweze kuielewa, waweze kujua. Na kila mtu aliye kwenye soko yako akitaka ile biashara ya digital marketing au mambo ya bulk SMS au mambo ya bulk sijui wa nini, anajua kusema nikimtafuta fulani, nikimtafuta John atanisolve tatizo.
Sasa inachukua muda. Unajua, watu wengi anafanya kidogo, akipata tu hasara kidogo mara mbili mara tatu anaacha. Lakini at the end of the day ni lazima kwenye maisha yako uwe na kitu kimoja ambacho utakimaster vizuri sana. Yaani utakimaster na utakuwa na uhakika kwamba hiki mtu akiniambia hanikatishi kushoto wala kulia. Yaani chochote atakachoniuliza, chochote atakachoniambia nakijua kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 10. Lakini unaona kwamba watu wengi anafanya biashara ina miaka 10, ina miaka 15, hakui kimtaji na sio tu kimtaji, hakui kiakili. Maana kumbuka biashara unayoifanya, the more unaifanya the more uwezo wako na akili yako inaenda kimacho. Kwa sababu lazima unajifunza kutokana na makosa. Kwamba hii mwaka huu nilikosea hiki, lazima nirekebishe. Labda nilikuwa nafanya bwana say mambo ya nauza magari, lakini nilikosea. So sema nilikuwa nanunua magari huko siku za nyuma, alikuwa anatoa magari ambayo yanaota kutu. Kwa magari nikinunua, mteja akichukua magari yangu, baada ya muda spare yanaharibika, napata lawama. Lakini mimi nilikuwa nafanya importation za magari, nashindwa kujua namna ya kulipa kodi zangu nisiumie sana. Lakini bado nilikuwa nafanya importation za magari, gari yangu nilikuwa nimechukua labda ni ilikuwa na expense, ilikuwa inaingia gharama nyingi. Lakini pia nilikuwa nafanya biashara ya magari, maana nilikuwa na ya store magari yangu, nilikuwa na store kwenye sehemu ambayo wrong. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo baada ya miaka 4, 5, 10 utajikuta kwamba umeshaelewa. Sasa wale watu ambao ni young people especially hawana uvumilivu. Ukiona watu wengine, ndio maana mara nyingi mtu mzima anakuwa kidogo at least ana uvumilivu, ameshafanya biashara muda mrefu, anaielewa. Kwa hiyo watu ambao ni wale watu ambao ni wanaanza biashara, anafanya kidogo ameacha, anafanya kidogo ameacha. Kwa sababu amesema kwamba mwenzake anafanya biashara ya mabegi, kwa anataka kufanya mabegi. Amesema biashara ya barber shop, anafanya barber shop. Akisikia nikwambie kitu kimoja, kila biashara ina faida. Lakini inategemea wewe biashara yako umeisoma kwa kina kiasi gani, unaielewa kwa kina kiasi gani, na unaipenda kwa kiasi gani, na uko tayari kusacrifice kiasi gani. Kwa sababu biashara kwanza bidi hapa ukae masaa mengi kwenye eneo lako biashara, labda kwa miaka miwili mitatu. Mimi na rafiki yangu mmoja ambaye anafanya mambo ya chakula, ambaye anapika mwenyewe, anaserve wateja mwenyewe, anahudumia wateja, anapika, anapeleka chakula mwenyewe kwenye ukumbi. Lakini pengine mwaka wa 7, mwaka wa 8 anafanya kitu hicho hicho. Yaani you can imagine biashara kwamba kununua vitu mwenyewe sokoni, upike mwenyewe, sio kama wewe mfanyakazi, upike wewe mwenyewe, usaidie kwenye delivery kwa wateja wewe mwenyewe. At the same time sometimes uende kama ni kwenye eneo ile uende wewe mwenyewe, kama ni kwenda kuhudumia wateja wewe mwenyewe. Kila kitu unafanya mwenyewe, na sio mwaka mmoja, sio mara moja, miaka 7, miaka 8. Je, utaweza? Watu wengi ni rahisi kusema kwamba wataweza, lakini watu wengi wanakuwa wanakata tamaa au wanakuwa wanapata uvivu. Kwa sababu kumbuka biashara ni kitu ambacho kinahitaji unatumia sana akili, lazima utumie pia nguvu. Kuna sehemu ya nguvu pia. Sasa watu wengi wanapenda vitu vya kuteremka, wanapenda vitu vya kumbuka biashara ambayo ina mteremko pia faida yake inaweza kuwa ina mteremko hivyo hivyo, haina faida, haina faida yoyote ile. Kwa hiyo kwa wewe mtu yote ambaye nirudi niendelee.
Endelea.
Okay. Kwa wewe mtu yote ambaye unataka uweze kutoka hatua moja kwenda nyingine, ni lazima ukubali kukaa kwenye hatua za mchakato. Na hatua hii inaumiza, yes, inachukua muda na miaka mingi ili kuweza kuchukua, kuweza kumaster. Kwa sababu kumbuka hapa naongelea sasa watu ambao wanataka kuwa master eneo lolote ambalo wanafanyia kazi. Kwa hiyo kama unataka kuja kuwa master eneo lolote unafanyia biashara, ni lazima ukubali kuingia kwenye the law of the process. Kwa hiyo unaanza day one mpaka kufikia leo miaka 5 kwamba umeweza kumaster eneo lako. Na huwezi kumaster kama pia haujifunzi. Kumbuka wewe ukiwa uko hapa, biashara inakuwa hapa. Wewe ukiwa hapa, biashara inakuwa hapa. Wewe ukiwa na elimu ya kiwango hiki, na sijasema elimu ya darasani, naongea ni elimu ya biashara husika. Kwa kama wewe unafanya mambo ya kupamba, maana ni kwamba wewe ukigrow na mapambo yako yanagrow. Ukikua hapa na mapambo yako yatakuwa. Kama unafanya mambo ya catering, ukiwa unafanya catering kwenye kiwango hiki na akili zako zikiwa hapa na catering yako itakuwa hapa hapa. Ukisogea kiwango kingine, kwa hiyo inategemea na wewe unavyoweza kukua. Lakini kitu kingine discipline, kwa sababu kumbuka kukua kwako kuna involve pia discipline ya matumizi ya pesa, matumizi ya muda, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni very critical kwenye biashara: matumizi ya pesa, nidhamu ya pesa na nidhamu ya muda. Watanzania wengi sana, tuseme wa Afrika general, hatuna nidhamu ya muda. Kwa mfano mimi nikitaka kuingia kule Dafu Market kwa mfano, ukiingia saa 4 unataka labda kununua kitu fulani au saa 3 asubuhi, maduka mengi hayajafunguliwa, yaani ni shida.
Unataka hiki, unataka hiki, sababu ile ni mall. Kwa hiyo unategemea kufika pale unataka moja, mbili, tatu, zote nazo. Lakini unakuta maduka mengi hayajafunguliwa saa 3 asubuhi. Lakini mimi ningekuwa nafanya biashara ile eneo, penginewe ningekuwa nasema ya kwamba nafungua mapema ili wale wateja wa asubuhi wanataka kitu fulani waweze kufungua, yaani waweze kupata bidhaa wanayoitaka. Lakini maduka mengi ukienda saa 3 asubuhi hayajafunguliwa kwenye malls, hata maduka ya independent. Lakini mimi sioni kuna hasara gani ya mtu kusema ya kwamba mimi duka langu nitafungua saa 2 kila siku asubuhi, come sun come sunshine, nitafungua saa 2 asubuhi. Kwa sababu huwezi kujua siku hiyo kuna mtu atakuwa kwenda kazini lakini hana handbag, lakini hana blouse nzima. Mimi mara kwa mara naweza hata kwenda mahali kwenye kufanya kipindi, lakini najikuta kwamba labda anataka blouse nyingine, kwa anataka handbag nyingine, labda anataka kitu fulani. Lakini unakuta nikiamka nikaenda kwenye mall au nikaenda kwenye duka, maduka fulani, sikuti maduka yamefunguliwa kabisa. Sasa najiuliza, hivi kuna watu kama mimi tuko wangapi ambao tunataka kufanya manunuzi saa 3 asubuhi au saa 2 asubuhi, hata saa 3 asubuhi, saa 2 ni mapema, hata saa 3 asubuhi. Juzi nilikuwa nimeenda kwenye mall nyingine hapo katikati ya mji, nataka kununua tena kitu kingine, sio ni kitu gani, lakini uwezo ukaamini, sikuweza kabisa kununua kwa sababu yani despite kama hiyo mall iko katikati ya mji ina maduka karibia sijui 50, hakuna duka lilikuwa limefunguliwa, na ilikuwa sijui mida ya saa 3, karibia saa 3 asubuhi, ilikuwa kweli ni Jumamosi. Lakini nikajiuliza kwa nini saa 3:30 asubuhi maduka yote hayajafunguliwa? Yaani siweza kujua what's the problem, lakini sijui labda ni sisi wa Afrika na sisi wa Tanzania tu tufungue maduka saa 5 asubuhi. Yaani mimi kwangu mimi naona kwa kweli ni mapungufu makubwa sana, kwa sababu hapo asubuhi huwezi kujua kuna hata kama ni wateja wawili, lakini wateja wawili ukifanya kwa mwezi mzima ni wateja wangapi? Hebu jiulize. Yaani kati ya hiyo saa 2 mpaka saa 5 asubuhi ambapo maduka yanafunguliwa, hata kama ni wateja wawili kwa siku wamekosa kununua bidhaa mara mwezi mzima, au hata wateja wawili kwa wiki, lakini mara mwezi mzima, hata kama ni wateja wawili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, wewe wote ambao unataka kukua, lazima uheshimu the law process. Yaani hata kama unafuga kuku, watu wengi wanafuga kuku, baada ya mwaka mmoja hafugi tena. Lakini ungefuga kuku mwaka wa kwanza ukajifunza ile makosa ukarekebisha, mwaka wa pili ukajifunza makosa ukarekebisha, mwaka wa tatu, mimi na mimi mwaka wa tatu, mwaka wa nne utakuwa tayari umesha master. Kwa sababu biashara yoyote pasipo kuwa na mastery, pasipo kumaster biashara ile, ukajua nifuge kipindi gani, je, nikifuge mwaka mzima, nifuge vipindi vyote, vipindi vya baridi, je, natakiwa niweke kuku wangu wawe namna gani, vipindi vya joto wawe namna gani, vipindi vya mvua wawe namna gani. Lakini ukifuga baada ya muda utakuwa wewe ndio mtu ambaye tunakuamini. Kwa sababu mimi naweza nikataka kuku kwa kipindi cha baridi Dar es Salaam, ambapo baridi yenyewe sio baridi, mida kuanzia labda kuanzia mida ya April na April, labda March na April, ukitaka kuku Dar es Salaam utatafuta Dar es Salaam nzima, utapata wafugaji mmoja wawili. Lakini kipindi kama hiki labda cha Novemba Disemba, unakuta una watu karibia 50 wote wanataka kuuzia kuku. Lakini kipindi kile cha March na April, kwa nini wafugaji wanafuga ile ni wawili? Hebu niulize swali. Kwa mimi ningekuwa mimi ni mfugaji, ningeamua ya kwamba ninafuga throughout the year na nihakikishe kwamba soko langu mtu akitaka kuku kwangu hakuna hata dakika moja ambaye anakosa kuku. Hiyo ni mfano tu, mifano ni mingi. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ya kwamba biashara yoyote ile ina mchakato. Na mchakato ni wa kujifunza, mchakato ni kuwa na kuweza kuzingatia kuwa mtu yule, yaani kuwa ni mtu ambaye una grow, unakuwa kiakili. Kwa sababu bila kukua wewe mwenyewe kwa kama wewe, biashara yako haiwezi kubadilika. Bila kuwa na creativity, biashara haiwezi kuwa na creativity. Kwa sababu wewe unapopata creativity unaingiza kwenye biashara. Lakini pia pasipo wewe mwenyewe kuwa ni mtu ambaye unaaminika, biashara haiwezi kukua. Usipokuwa ni mtu ambaye unatumia teknolojia, biashara haiwezi kukua. Na hivi ndivyo kwenye mchakato, kila kimoja ni mchakato ili uweze kuweza kufanikiwa. Basi ni kwake ndugu mpendwa mtazamaji, siku ya leo tuzungumzie kuhusu the law of process, na kwamba inachukua muda, inachukua discipline, inachukua consistency, inachukua mtu kuwa anafanya kitu kile kile mara kwa mara ili uweze kufanya kitu chako kiweze kufanikiwa. Lakini ni mchakato wa mambo mengi sana ambao unatakiwa ufanye ili uweze kufanikiwa, sio kitu kimoja. Na kwa wale ambao wamefanikiwa wanajua ninachokiongelea. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Aika TV Show. Ingia kwenye YouTube au kwenye mtandao, ingia kwenye YouTube channel, andika Aika TV Show, utaisearch pale, utalipata na utaniona na utaona vipindi vyangu vya nyuma, episode kadhaa kadhaa, maana hii sio ya kwanza au ya pili, hii ni episode ya imesha sogea sogea, zipo zingine za nyuma ambapo utajifunza vitu viwili vitatu. Kumbuka unapojifunza, kama nilivyosema, biashara inakuwa wewe unapokuwa. Yaani wewe usipokuwa, biashara haikui. Kwa hiyo subscribe kwenye YouTube channel yangu, angalia, jifunze na tuendelee kuwa pamoja. Kila wiki nakuwa natoa vipindi mbalimbali, masomo mbalimbali ambayo yatakusaidia kuweza kukua Kibiashara na kimtazamo ili tuweze kufanikiwa na kufikia pale tunapotaka kufikia. Asante na karibu tena.